Ndio tuliingia siku hizo.
Wallahi.
Sasa bana, shamba letu ni sisi. Alhamdulillah. Naona ndizi hizo na navuna, tumepanda mitende pia.
Shika kidogo.
Tumepanda mitende pia alhamdulillah. Tuna mkwaju pia hapa. Hii mapera bwana.
Mkachiri.
Najua unapenda mapera bwana.
Mkachiri.
Mkachiri. Ukape wa mkachiri.
Hakuja wale.
Hakuja bwana, chukua kabisa, maana najua unapenda sana bwana. Hizi ndizi zetu. Sasa hizi hasa mti wenyewe tulipata kutoka Uganda hizi. Sasa watoto wanakula, ni tamu sana hizi. Na mchicha. Mchicha ule kule. Hapa tulikuwa tumepanda tomato, tumevuna. Tumetoa sasa, ndio unaona nasari hii. Hii nasari ni tomato hii. Tomato. Na hichi kindoro, unajua kindoro? Ndio hichi.
Kiazi tamu.
Wallah, sweet potatoes. Sasa hii ikishamea hapa, ukipasua tu unatoa na unakula. Pilipili hizi. Hii nyumba ya mwalimu ambayo ishaguriwa inakaliwa.
Siku zile tulikuja tukaangalia.
Hasa kuna nyumba mpya tunajenga kule ya boarding master. Ndizi hizo. Bana shekhe, mtafutie bana nini mabuki bana. Enda kale bana. Bana nini hizi zaji spinach.
Nini?
Sasa hii hapa special kwa mandizi.
Koma?
Ndizi. Minazi yetu hii tumepanda sisi wenyewe. Hata tumeanza kula madafu. Mzee. Mzee. Ausie. Yuko? Achana. Hasa. Sasa hii shekhe ni wafadhili wale tujengea hii. Hii nyumba ya boarding master alhamdulillah. Na kamilika karibu. Natarajia inshallah ataingia karibu. Kwa sababu boarding master anaishi nje na boarding master hafai kukaa nje. Sababu anadili na wanafunzi hapa ndani ya hostel. Na watoto wetu watoto wa kiume hawa kulala peke yao pia si vizuri. Kwa hivyo ndio katika zile final touches yenyewe ni hii. Hapa ni sitting room. Hajamalizika, ceiling haijatiwa. Hiki ni choo. Hii ni room. Na hii hapa pia ni room nyingine. Room mbili na choo chake na sitting room. Yaani kwa kijijini huku ni pale panatosha mtu kustirika. Kwa hivyo hapa ndio patoka boarding master. Kazi yetu ya nini bado iko pale ya nyuki. Juzi tulifanya usafi tukasafisha, wakatoka wale walikuwa pale, tushangia wengine sasa. Inshallah. Asante.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona hizo ni harakati kubwa ambazo zimeasisiwa hapa katika markazi ya Aisha katika mji wa Mjanaheri. Na siku zote waambiwa ukiwa wataka kufikia malengo basi ni ufocus. Moja katika kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini tukaenda katika mengine, mojawapo doktora tunatuambia ni kufocus kwake. Alisema alipanga ni plani, alafu akasema lazima hii plani tuifikie. Sisi mara nyingi hushindwa kupanga plani. Tunataka kufikia malengo lakini hatupangi.
Bila
Tunasema tutakuwa na hivi, tutakuwa na hospitali zetu, tutakuwa na markazi zetu, lakini sasa hujapanga plani, utaanza wapi umalizie?
uwezo
Sasa ni kupanga plani. Baada ya kupanga plani sasa ni kufocus, yani kufanya bidii kuhakikisha manijtahada wajada.
moja mzara hasala.
Basi wa namna hiyo manzara hasa kabisa.
Basi na sisi tufuateni mfumo wa daktari inshallah.
Mungu ajalie inshallah.
Amin, amin.
Na unajua wakati wote kuanza ndio inakuwa ngumu. Kuanza inakuwa ngumu. Hata wewe mwenyewe pia ulipoanza hii project uliona ugumu wake.
Kabisa.
Hivi sasa umekuwa una flow tu, una flow.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sasa sisi pia hapa tulipoanza ilikuwa ngumu sana. Tulikuwa tuna fence hapa. Watu wanaingia tu ovyo ovyo, mang'ombe wanaingia, wizi. Lakini alhamdulillah hasa hivi tushukuru ni sehemu mtu unasikia raha kuishi na kila anayekuja anasikia raha.
Alhamdulillah.
Na kitu kingine ni kwamba failure ya marakiz nyingi za Kiislamu ni kwamba watu wakiasisi hizi markaz alafu mtu anakaa mbali nayo.
No.
Katika moja ambako mimi nimelahizi kwangu mimi ni kwamba nilipoamua kuja kukaa hapa, hii imechangia pakubwa sana baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe niko hapa naona wafanya kazi ewa uwe pale.
Ndio maana msimamizi tukisimamia kila kitu. Ukiwa hauko sawa huwezi kusimamia.
Sasa wafanya kazi wa shamba mimi niko hapa, wa ng'ombe mimi niko hapa, wa mbuzi niko hapa. Hata kukiharibika na kwa ni rahisi kunini kurekebisha kuliko ningekuwa mimi naishi Malindi au Mamburui.
Kurekebisha.
Na nilipewa nafasi ya kuishi Mamburui, lakini nikaona nikaa kule afadhali nikaa hapa rumu ndogo, lakini najua mwenyewe niko hapa. Usubuhi naamka hapa, usiku naamka hapa, nalala hapa, inakuwa ni rahisi ku. Sasa mimi nasia yangu pia vile vile kwa wale ambao wanajenga markaz za Kiislamu, markaz si jengo tu ibakie majengo, markaz niwe na intaji, iwe productive to the community, ilishe watu, isaidie watu kiroho na kile kielimu vile vile. Ili iweze kufaulu markaz yote, lazima yule msimamizi awe pale ndani, aishi pale. Ni vigumu, especially mtu kama mimi. Mimi nimeishi mijini, nilikuwa nikisomesha ma university, sijawahi kuishi nyumba mimi chini ya rumu 3 au rumu 4. Leo najifinya hapa katika kirumu kimoja, lakini alhamdulillah very comfortable, unaona, kwa sababu kuna malengo na nahitaji. Kwa hivyo nasia yangu
Na raha yako yote pale unapoona watoto mayatima Mwenyezi Mungu wasoma Qur'ani, wafikia yale malengo ya dini, wasikia raha.
sana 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 sana. Juzi shekhe, mimi nililia yule mtoto Omar alipokuwa anamaliza takhtim, nililia sana nikiangalia mtoto huyu mimi mwanzisha mwenyewe, kwa sababu mwanzo mimi mwenyewe nilisomesha hapa kabla sijapata mwalimu, mwenyewe nilikuwa nikisomesha klasini, sikutakhasas hifdhi, lakini Qur'ani tumesoma sisi tangu dogo sana. Hasa namuona mtoto huyu miaka 3 iliyopita hapa alikuwa hapa alf bata, leo amekuwa hafidh al-Quran.
Alhamdulillah.
Ni furaha kubwa sana. Kwa hivyo nasia yangu mimi kwa viongozi na wale waasisi ni kwamba hakikisha wakati ukiamua kufanya project kama hii, kuwa pale karibu, uwe ni jito lako mwenyewe iko pale, mikono yako mwenyewe iko pale, miguu yako mwenyewe iko pale, na inshallah tafaulu biidhnillah.
Inshallah. Barakallahu fik.
Hasan.
Tutakuomba uturuhusu.
Wallahi alfu mara Sheikh, mimi nashukuru pia, Mwenyezi Mungu ajalie kheri,
Inshallah. Amin sote.
na mara nyingine na mara nyingine tena karibuni bana.
Inshallah, inshallah.
Karibuni tena.
Inshallah. Hapa mahali pa kula watoto.
Hapa ni pale pakula watoto.
Tulikuja siku ile.
Tulipokuja kulikuwa kwingine, leo kumekuwa kwingine.
Sasa hii naona mabadiliko, ilikuwa ni miti, meza
Exactly.
za mabao.
No fence yenyewe ilikuwa miti hapa.
Hii ilikuwa ni miti.
Ilikuwa miti. Sasa tumejenga tukani, alhamdulillah tumepanda maua hapa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nashukuru.
Alhamdulillah, naona taa mashallah nzuri.
Sasa hapa kila siku kila kitu ni sola hapa.
Wote.
Sababu sola ndio maisha hapa. Kuweka KKC hatuwezi.
Ile gharama wasikia kwa mwezi mara alitoa mama laki.
Very expensive. Sasa vile vile sisi napenda kuambia wale wahisani, sisi tuna haja sana ya vilasi.
Kamwite Fatma.
Ona, tuna haja ya vilasi sisi class, tuna haja vile vile ya nyumba za walimu.
Mwite mama. Zungumza tena.
Ombi langu kwa wafadhili, wale ambao wanaweza, tafadhalini, sisi tunahitaji vilasi, kwa sababu tukiongeza classes, tukiongeza nyumba za walimu na tukiongeza vile vile dormitory, tutaweza kuongeza nini namba ya students. Leo sisi wanafunzi wetu ni 30. Tuogopa kuongeza. Pale ofisini kwangu application ni nyingi sana, mayatima ni wengi. Of course hatuwezi kumaliza mayatima.
Hata mimi kuna watu walinipigia simu wanataka kuleta, nikawaambia maximum walioweka ni watoto 30.
Ewa. Sasa hiyo ni kwa nini? Kwa sababu hataki kuweka wanafunzi wengi alafu tushindwe kuwasimamia. Wanafunzi wanataka kula na ujue mwanafunzi.
Peleko hiyo.
Nilikuwa nakwambia kwamba sisi hapa tuna haja ya kuongeza madarasa na vile vile kuwa na nyumba za walimu, kwa sababu tuna upungufu huo. Na ndio ukakuta kwamba kwa sababu ya ukosefu wa nyumba za walimu na ukosefu wa madarasa na hata vile vile dormitory, imebidi sisi tuchukue watoto 30, hatuongeze zaidi hapa, tupunguze, ili makusudi tuweze kuwashughulikia. Mtoto anataka kula, kunywa, kuvaa, utabibu na kila kitu, sisi ndio tunasimamia hapa. Na si mimi, ni wale wahisani ambao wanapata vitu kama hivi. Kwa mfano kama clip ile iliyotoka safari ile, Watu walifurahi. Kuna watu waliochangia kuhusu mimea, tukaongeza mbolea, tukaongeza mimea, tukaongeza nini, tukaongeza mfanyakazi vile vile wa shamba kutokana na vitu kama hivi. Kwa hivyo sisi hivi sasa tuna haja ya kutaka madarasa yaongezeke. Klasi yetu ni tatu tu pale ziko pale, tupate klasi zaidi. Tunataka nyumba za walimu vile vile, walimu wanakaa Malindi, wengine Mambrui, about 2 to 3 kilometers mpaka kuja kukaa kuja klasini. Au wale wanalala pale msikitini, hakuna privacy, wanalala pale msikitini. Kule kwa wanawake tumetepazia, wanawake wanaingia upande huu, wale walimu wanalala upande mwingine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu ambaye kwamba unapenda kufanya mambo ya kheri, hii ndio miezi ya kheri. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa ibada na mwezi wa amalu salih. Ikitoka Rajab inaingia Shaban, ikitoka inaingia Ramadhani. Patiliza ndugu yangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufanye kheri kama hizi. Tunadili na mayatima na si lazima pesa. Unaona hizi haya material tumeletewa na watu. Ukituletea kile tunachohitaji sisi, hatuhitaji pesa tu. Unaona? Sisi tunahitaji material, hata chakula vile vile. Kuna watu wanaletea chakula. Unaona? Chakula kuletea sisi tunachukua. Unaona? Watu wengine wanakuwa na hofu kwamba ukitoa pesa pengine zitakuwa diverted into other projects. La, sisi hatuna ulazima huo. Kuna watu wanatuletea nguo hapa, kuna watu wanaletea chakula, kuna watu wanaletea material hapa, kuna watu wananunua mashini kama hivi ninavyokuambia, wale wametuletea mashini ile ya kufanya kazi. Kuna watu wanaletea viatu hapa, kuna watu wanaletea madawa vile vile. Kwa hivyo uwanja uko wazi wa kufanya mambo ya kheri inshallah. Shukran ya akhi.
Barakallahu fik.
Hayakum.
Inshallah tutaonana inshallah.
Mimi nashukuru bwana sana Sheikh bwana. Karibu tena na tena bwana.
Sote mimi pia
Kuna nafikiri sijui ni juisi imewekwa kule ni maji pale ofisini. Hawezi kwenda, hawezi.
ufanya taklifu sasa.
Hakuna taklifu. Taklifu haramu. Ni maji sijui nafikiri.
Inshallah kuna sasa. Inshallah. Alhamdulillah.
Sheikh unafanya jihadi kubwa Sheikh. Hiyo sehemu unazoenda Sheikh bwana da.
Alhamdulillah.
Maana yule matanomani mimi nilienda mpaka nikaogopa bwana.
Naam. Kwa tisha. Na kisha giza ile.
Sifiki bwana. Giza ile situ, alafu sasa ilikuwa siku za mvua zile. Do. Nikaogopa mimi nikasema da. Karibu nirudi. Nilikuwa nimechukua nini pampers zile, nimechukua zile itaje kuna vitu si upetu hiyo hapa sadaka na sisi tukapeana.
Oh. Oh.
Kuna watu wanatuletea hizi ma pampers na hizi pads za wanawake.
No.
Tufanye nini sisi? Na sisi tunatoa.
Kabi.
Nguo za wanawake tunatoa pia tunatoa. Ili ile sadaka iendelee sio? Wao wametoa sadaka, bwana wapateni wanaostahili. Na sisi ndio tunapeana.
Matano mane. Basi mimi mara kwanza nilikuwa na boda boda kupanda na kushuka basi.
Kuna maana. Hao ndio.
Mpaka nikatishika.
Boda boda. Hao ndio tujengea zile nyumba na classic ya nyumba.
Oh, mashallah.
Karibu Sheikh.
Sawa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.